Imani yangu kwamba mkutano huu utakuwa unawapa fursa ya kujadili kwa uwazi na kwa ukweli kabisa juu ya hali halisi ya rushwa hapa nchini. Mazingira ya rushwa yamebadilika sana. Ziko rushwa zinazokera, yaani kila kukicha zinawakera watu, na hizi zinaitwa rushwa ndogo ndogo. Hatuzishughulikii sana, na hizi ndizo ambazo wananchi wetu kwa asilimia kubwa ndizo wanazochukizwa nazo. Ushahidi ni namna ya utoaji wa huduma zetu za kijamii. Tuangalie kwenye mifumo ya elimu, elimu ya chini, elimu ya kati na ya vyuo vikuu. Kuna changamoto zinazolalamikiwa nyingi sana kwenye utoaji wa huduma za afya kwenye hospitali zetu, lakini kwenye masuala ya kodi, ofisi za TRA, lakini ofisi za license mbalimbali. Mtu anatengeneza ukiritimba, tuna urasimu tu fulani tu, na wanaishi hapo wakijipatia, wakitengeneza ugumu, kwa sababu dalili ya kwanza ya rushwa ya kimazingira ni mtu anapotengeneza ugumu wa huduma ambayo ilipaswa kuwa nyepesi. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ni kukiuka mikataba ya huduma kwa wateja ambayo tumehimiza kwamba kila taasisi itengeneze mkataba wa huduma kwa wateja. Hiki kinachukua muda gani? Hiki kinataka requirements gani? Mkataba ule wa huduma kwa wateja ni muhimu sana kwa taasisi ya TAKUKURU kuwa na kila mkataba wa huduma kwa wateja kwa taasisi zote, ili iwe kama ndiyo checklist ya kuangalia namna huduma inavyotolewa. Nikitoka hapa mimi na wewe tukatoka hapa tukaenda pale General Hospital, tukasimama mahala kama hatuonekani, tukaangalia movement tu ya pale OPD, kama ukiwa kuna daktari anayefanya vizuri, kama ukiwa kuna nesi anayefanya vizuri, au kuna mhudumu anayefanya vizuri, hakika utamuona kwamba huyu anafanya vizuri. Lakini kama kutakuwa kuna anayefanya vibaya, ambaye analeta janja janja ya kutengeneza mazingira ya ugumu wa huduma ili kutengeneza namna ya kupata kitu chochote, hakika utamuona pale bila hata kuuliza. Hizi rushwa ndogo ndogo zinawakera sana wananchi kuliko hayo mabilioni makubwa ambayo wananchi hawajui. Kwa huku chini tupashughulikie. Hapa katikati kwenye virushwa rushwa hivi, mmemkamata afisa manunuzi wa halmashauri fulani na nini na nini, amefanya nini nini, wamekiuka nini mchakato na nini. Hapa tunapashughulikia kwa sababu ya urahisi wa ushahidi. Lakini huku pia kwenye marushwa makubwa huku ya miradi mikubwa, huku ndio kwenye tatizo kubwa zaidi. Sasa mtu akifanikiwa kushawishi kwenye mradi wa trilioni 1, akisema apate 0.04 tu, huyo yuko tayari kufa, lakini atakuwa ametuathiri kwa kiasi kikubwa. Ziko barabara zetu hapa zimejengwa kwa fedha nyingi ya Tanzania, lakini barabara zile zinabanduka baada ya muda mchache sana, yaani hata miaka 3 haifiki, miwili haifiki. Hivi tukishughulikiana kweli kuna ubaya? Kwa hiyo wakati mwingine chombo chetu hiki ni lazima kitengeneze, na ndio nasema tunaenda hata kwenye sheria, hata kiruhusiwe kufanya mapitio, yani to go retrospective, kuangalia integrity. Kama Simbachawene alisimamia mradi huu, then huu mradi umekuwa hauna matokeo. Kama ni jengo limecrack, linataka kuanguka, kama ni barabara imebanduka, yaani lami pale haipo. Ukiangalia baada ya kutandika lami wakandarasi wameshaondoka, unaenda unashangaa pale ni sijui hata si nchi ngapi haifiki, tayari ni shimo na unaona udongo. Sasa hapa hii barabara ilikuwaje? Mkataba wake ulikuwepo. Lazima turudi nyuma na tushughulikiane. Tusiposhughulikiana, ndugu zangu, tutakuwa hatusemi wa kweli kwa dhamira zetu, lakini hatusemi wa kweli kwa nchi yetu, kwa sababu rushwa ni tatizo kubwa. Na kuna rushwa zinazoonekana Kabla unaweza ukazizuia. Ziko nyingine hazionekani mpaka baadaye ufanye postmortem. Kwa lazima tuhakikishe tutatengeneza sheria ambazo zitatusaidia kuweza kudili hata kama nimestaafu, kama nilishiriki uozo, kwa kweli nishughulikiwe tu. Tukifanya hivyo, nimeona nchi zingine wanafanya. Tukifanya hivyo ndipo tutakapoogopa. Sio kama mimi nimefanya fanya. Sasa hivi imefikia mtu analikoroga hapa, anafanya aliyofanya, halafu anatafuta uhamisho, anahama. Eti ndio basi amkamate. Sasa hivi angalau tunawarudisha, tutarudi pale. Nenda ukajibu pale ulipotoka. Sasa tuendelee na kwenye miradi. Kama jambo limeleta tatizo baada ya miaka michache, huyu mtu aliyesababisha tatizo, waliosimamia hawa wote wakamatwe, wahojiwe. Kwa sababu hii haiwezekani umejenga barabara afu miaka 3 barabara hiyo haipo. Lazima tufike huko.